Mtazamaji wa TBC1, tunaomba radhi kwa kukatisha matangazo hayo yaliyokuwa yakiendelea ya kipindi cha Nipe Tano. Na sasa moja kwa moja na kupeleka mkoani Arusha, ikiwa ni siku ya pili ya Land Rover Festival, festival ambayo ilianza hapo jana na leo ikiwa inaingia siku ya pili, ambapo yalishuhudiwa mengi ikiwemo magari aina ya Land Rover zaidi ya 1000 yakiwa yamepanga msururu. Na hii leo ni siku ya pili na mwenzangu Oscar Orasa yupo huko kutujuza kile kinachoendelea hii leo.
Asante studio zetu za Mikocheni, mtazamaji wa TBC1 na Tanzania Safari Channel. Tupo kwenye hifadhi ya taifa ya Arusha, miongoni mwa hifadhi bora sana ambazo zinapatikana ukanda huu wa kaskazini, lakini pia hapa Tanzania kwa ujumla. Leo kwenye hifadhi hii ya Arusha kunakwenda kuandikwa tukio jingine la kihistoria. Kwa mara ya kwanza hifadhi hii inakwenda kupokea msafara mrefu zaidi wa magari kwa wakati mmoja. Zaidi ya magari 300 yanakwenda kuingia ndani ya hifadhi hii ya taifa ya Arusha, na magari hayo ni aina ya Land Rover kama unavyoona yameanza kuwasili hapa katika geti kuu la kuingilia ndani ya hifadhi hii ya Arusha. Magari mengi ya hayo ambayo yanaingia kwenye hifadhi ya leo ni yale ambayo siku ya jana yalikuwa paredi ama alikuwa kwenye onesho la magari aina ya Land Rover jana kule katikati ya ni kuta jumla wake Land Rover 300 naambiwa zitakwenda kuingia ndani ya hifadhi hii ya leo kwa paredi kama la jana, lakini leo ni la kitofauti. Leo linakwenda paredi la kiutalii, na kwa mujibu wa kumbukumbu rasmi ni kwamba haijapata kutokea msafara mrefu wa magari kiasi hicho kuingia ndani ya hifadhi hii. Na hapa nitazungumza na kamishna wa hifadhi Tanzania ambaye pia hifadhi mkuu wa hifadhi hii ya Arusha, anaitwa Malia. Yeye atatuelezea ni kwa namna gani wao kama wahusika wakuu hifadhi hii ya Arusha inakwenda kuwapa nguvu kubwa katika kuendelea kutunza hifadhi hii ya Arusha, lakini pia kwa namna gani inakwenda kuwaongezea thamani. Habari ya asubuhi.
Nzuri, habari ya kazi?
Naona leo tabasamu kuliko la jana.
Kabisa kabisa, ni tamani Land Rover Festival imetupa tabasamu.
Magari zaidi ya 300 na Land Rover kwa mara ya kwanza kwenye historia ya hifadhi ya Arusha yanakwenda kuingia ndani akiwa na watu ambao kwa sehemu kubwa na kutalii, lakini pia na kutangaza ama kuitangaza hii.
Ni kweli hii haijawahi tokea na hii ni ya kipekee kabisa duniani. Naweza nikasema kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwa hifadhi hii mwaka 1960, hii ni kwa mara ya kwanza ambako rekodi au historia ya hifadhi hii imeenda kuandikwa.
So hivi kidogo tuendelee kupisha msafara wa Land Rover uingie wakati sisi tunazungumza. Na mmesema rekodi inakwenda kuandikwa. Nyinyi
Haijawahi tokea ndani ya hifadhi ya taifa chapa moja aina ya Land Rover kuingia kwa wingi namna hii, magari zaidi ya 300, hii ni ya kipekee. Lakini mimi niseme kwamba wanaoingia huku watafurahia. Unasema huku mlima Meru, lakini huku kuna twiga wanaoangalia. Kwa kila mmoja
Na miongoni mwa vitu ambavyo hata sisi vimetukaribisha asubuhi na kale kabaridi sasa tumefika alfajiri ni Mlima Meru, lakini naambiwa mbali ya Mlima Meru kuna vivutio vingine ndani huko vingi mno.
Ni sahihi kabisa. Yaani kama unavyoangalia kuna milima ile, lakini kuna maporomoko ya maji, kuna maziwa mazuri sana ambayo yanaweka aina nyingi za ndege wakiwemo flamingo wakubwa na wadogo. Lakini kuna makundi makubwa ya wanyama, twiga, tembo, lakini kuna pundamilia. Mandhari ile, kuna misitu ambayo imefunga, huwezi ukaiona sehemu nyingine. Lakini Land Rover sasa zinavyoendelea kupita, wataendelea kufurahia vivutio hivyo. Hii ni ya kipekee sana na sisi tunaendelea kufurahia tunavyoona magari yanaendelea kujipanga kwa ajili ya kuingia. Tumejipanga ili wanavyoingia waweze kuingia wakafurahie, haitakuwa fujo, tumecontrol vizuri, kutakuwa na ulinzi wa kutosha, lakini pia kutakuwa na usimamizi kuelezea nini kinapatikana wapi. Tumejipanga vizuri. Kwa hiyo Watanzania, nipende kuhamasisha kwamba hii ni ya kipekee na shukrani za Jamhuri ya Tanzania, lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda kwa tukio hili ambalo limeenda kuvunja rekodi ya dunia.
Na umemtaja Mheshimiwa Rais hapo, nikakumbuka kwamba hifadhi hii ya taifa ya Arusha ni miongoni mwa hifadhi ambazo zilipata neema ya yeye kurekodi katika zile filamu za kuitangaza nchi.
Ni sahihi kabisa. Mwaka 2022 Mheshimiwa Rais alikanyaga katika hifadhi hii akatengeneza ile filamu ya Tanzania, The Amazing Tanzania, ambayo ilirekodiwa kipekee, haiko sehemu nyingine, ni katika hifadhi hii ya Arusha ambayo imebeba jina la mkoa wa Arusha, lakini ni karibu sana kutokea jiji katikati ya jiji la Arusha. Kutokea jiji la Arusha ni takriban kilomita 32 tu unafika hapa.
Sawa, nikushukuru sana Eva Mali, atazungumza tena baadaye, nafahamu una mengi ya kuzungumza. Naambiwa kwamba wenzetu wa Mlimani City katika site wapo tayari, tuwapishe na wao kidogo kufahamu nini ambacho kinaendelea, lakini kwambie tu Land Rover ndo zinaanza kuwasili hapa, zaidi ya 300 zitaweka paredi ama zitakuwa na onesho la kuelekea kwenye mbuga hii ama hifadhi ya taifa ya Arusha kwa ajili ya utalii, lakini pia ni kuifungua zaidi kimataifa hifadhi hii. Tarejea baadaye hapa kuonesha ama kukusimulia kile ambacho kitakuwa kinaendelea kutoka hapa kwenye hifadhi ya taifa ya Arusha.
Ilivyokuwa mpaka leo. Karibu sana.
Wa TBC1 na TBC Tanzania Safari Channel, karibu katika matangazo ya moja kwa moja yanayoendelea hapa Mlimani City katika tamasha ama maonesho haya ya kimataifa ya utalii SITE 2024, ambapo mgeni rasmi kwa sasa tayari ameshafika na ni Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Pindi Chana.
Kaka yetu Nkoba Mabula, bosi wetu mwenyekiti wa Bodi ya Utalii ya Tanzania, Mheshimiwa Balozi Dr. Ramadhani Dau, viongozi wenzangu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. On behalf of the Ministry of Natural Resources and Tourism and the Tanzania Tourist Board, as the overall event coordinator for Swahili International Tourism Expo 2024, I would like to extend my sincere appreciation on behalf of the organizing team for the choice that you all made to come to Tanzania and participate in the Swahili International Tourism Expo. I know you could have chosen to go to any other country, to go and attend any other event, but you wholeheartedly accepted to come and showcase what's available in the tourism industry for the case of exhibitors, but also for the case of hosted buyers. We really thank you so much for coming all over from different parts of the world to come and join us here at Mlimani City. So my role is to showcase the journey so far. When we started off, the brief from the Minister of Natural Resources and Tourism, and for us as the organizing team. So we have prepared a short video. Your Excellency would like you to watch this video instead of an elongated version of a speech, but it will be a pictorial, a videography that shows how did we design this event? What does it take to develop and present and organize this type of an event? And then you see some familiar faces of who participated in which part, and the climax of it was basically a party that some of you missed. Would like you to see a snapshot of that. So without further ado, DJ, would you mind please playing the video? And after that, you'll not see me on the podium, but I wish you the very best on the next part of this site. I know for sure that tomorrow you guys are going on a journey for familiarization trip. So I wish you the very best and enjoy the day.
Tamasha hili litaleta maelfu ya watu kutoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Unaweza kufuatilia kwenye vyombo mbalimbali vya habari, timu zetu zinaendelea kutoa taarifa na masuala mbalimbali ya kujiandaa kushiriki kwenye tamasha letu hilo, lakini kubwa ni kwamba fuatilia hashtag yetu ya waite waje 255. Maana yake ni kwamba dunia nzima sasa kupitia SITE 2024 tunawakaribisha na tunawaalika kuja Tanzania.
Waite waje ndaga bamyetu abantu bakumbea tumekumbukwa raundi hii.
Kwa onyesho la mwaka huu litafanyika katika ukumbi wa Mlimani City kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 13 mwezi wa 10. Kwa taarifa zaidi za matukio mbalimbali ya kutangaza na kuendeleza mazao ya utalii, tunakaribisha sana Bodi ya Utalii.
Na hii ni Site Mtaani. Right now we are at the Julius Kambarage Nyerere International Airport at Terminal 3, waiting for our guests to arrive and have a little chit chat with them, getting to know exactly how their flight was, which country they come from, and exactly what they think about the Tanzanian culture. So what I can tell you is that you need to stay tuned because at 6 p.m. sharp, we are going to have the best, and I mean the best, cocktail party that's gonna happen. You wanna know where? Stick with me. I'll tell you. Bye.
Ndugu wananchi, sasa napenda nitamke kuwa onyesho la nane la utalii la kimataifa la Swahili limefunguliwa rasmi.
That was indeed a journey. Hiyo ndio safari ambayo toka imeanza imetufikisha hapa tulipo. Tushangilie tena, tushangilie tena the coordinator wa SITE 2024, the Tanzania Tourism Board, ambao wamepewa dhamana ya kusimamia onyesho hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ninayo heshima kubwa kabisa ya kumwomba msemaji au mwakilishi wa kundi kubwa la hosted buyers ambao wametoka mataifa mbalimbali kuja Tanzania kusema neno lolote. It is my honor privilege to welcome Mr. Reno Mauricio, the representative from a big hosted buyers group, to come and say a word. Welcome, sir.
Good morning, everybody. My name is Reno from Portugal, and I came last minute. I was in Nairobi and happened to go by the stand of TTB and came last minute to this event. So I like to thank TTB.
I like to thank the authorities, the sponsors, the hotels, the tour operators involved, and everyone. And I like to say that it has been a very good show. It is my second time. I came for the first edition. So after 8 years, not 8 years because we had COVID, but after a number of years I came back. And I like to say that we come to Tanzania, I think all of us, for the first time for the wildlife. Then we fall in love with its beauty. But we come back for the warmth and the hospitality of its people. Okay? And I think all of you are going to experience Tanzania and Zanzibar. And I think you will enjoy it, the ones who don't know it. Unfortunately, not everything is roses. The introduction of the insurance in Zanzibar is going to really hurt Tanzania, I tell you. We had a charter to Zanzibar. Last year, we had 6 flights of 300 people, model, I mean, capacity, and this year we had 8 flights. We already had an insurance company for April, low season, very good for Tanzania, that was coming here, and they canceled because they felt offended, because from Europe, everybody has to have insurance to come to Tanzania. And it's way above what the government of Tanzania is, not Tanzania, but Zanzibar is offering, way above protection. On the other side, it's very complicated to get the insurance. You have to go online. Many times the site is down. I can tell that by my experience. I flew from Nairobi and 2 people, they were not allowing them to come on the flight because they didn't have the insurance. And the day before, on precision, 30 people were stopped. Fortunately, there was a commissioner from Zanzibar who arranged for them to come. And that is going to happen a lot. Our insurance company was doing in April, 82 people, Tanzania and Zanzibar. They refused to go to Zanzibar. We tried to switch them to go to Mombasa because we had flights, we had everything. They refused because you cannot sell Mombasa and Zanzibar. You can sell Kenya with Zanzibar because Zanzibar sells by itself. But come to Tanzania to go to Zanzibar, I mean to Mombasa, it's not easy. So they switched to Kenya. And unfortunately, I think that is going to happen for a lot of the future clients. Huh? I don't like to give you the bad news, but it's very complicated. And us as tour operators, we are not even allowed to do the insurance for them, you know? So not everything is roses, but Tanzania is a great country and we hope things change and that this policy of Zanzibar will not affect the future of the Tanzania safaris. Sorry for having to tell you that, but I take the opportunity that was given. Thank you so much.
Thank you so much, Mr. Reno. You have indeed spoke it out to the right podium. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa nimkaribishe msemaji wa Kamisheni ya Utalii Zanzibar, tafadhali. Hayupo? Ndugu Arifu hayupo? Hayupo. Asante, naambiwa hayupo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa naomba nimkaribishe naibu katibu mkuu ambaye anahusika moja kwa moja na mambo ya utalii aje aseme na sisi. Karibu mheshimiwa.
Honorable Minister of Tourism and Natural Resources, Ambassador Dr. Pindi Chana, Honorable Deputy Minister, Honorable Deputy Minister Dunstan Kitandula, Chairman.
Chairman of the Board of Tanzania Tourist Board, Ambassador Dau, Director General of Tanzania Tourist Board, my brother Mafuru, dear sponsors, exhibitors, and international buyers, esteemed guests, ladies and gentlemen, good morning. Honorable guest, I've given this task to share some words representing the Permanent Secretary, Dr. Hassan Abbas, of the Ministry of Tourism and Natural Resources. And allow me, before I do a short word representing the Deputy the Permanent Secretary, to share with you one thing that emerged during the yesterday forum on investment. There was a session whereby people, participants particularly, they were given time to ask questions. And on day one, I had an opportunity to exchange cards and numbers with some of the participants. And unknowingly, one of the participants decided to text me on the phone asking whether the video that was displayed during the investment forum, was it real or it was AI generated? So with your permission, Honorable Minister, allow me just to confirm that the video that was displayed there is a real reality of what this country is endowed with. Honorable Minister, as the Director General for TTB has indicated, that soon after the closure of this event, there will be a farm trip. So participants, they'll have an opportunity to witness what they actually see on that video. So on a deeper reflection, we truly understand that there is a great improvement in terms of how we promote and advertise the attraction through AI. But the reality is what Tanzania is endowed with, the stunning biodiversity, the natural beauty that we do have, we truly confirm to you that those ones, they will never be created by human. But poetically, we would rather say that it is God's AI while he was making Tanzania the way it is, as one of the best tourist attraction we have in the world. Honorable Minister, at this juncture, allow me to thank all the participants who have made this event a success. It is not a joke to have a big number, as you are seeing it on the display here, international hosted buyers, exhibitors, and sponsors. It is through you and us that we are able to make Tanzania a better place for people to come and visit and see what the attractions that we do offer. With that said, allow now me to invite Deputy Minister of Natural Resources and Tourism, Honorable Dunstan Kitandula, who will deliver his remarks, and thereafter invite our guest of honor, Ambassador Pindi Chana, to officiate the closure of this site event. I thank you.
Mheshimiwa Daktari Pindi Chana, Waziri wetu wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Waziri, nilikusudia nizungumze kwa uchache sana, ndio maana nilikuwa nakwepa kwepa haka kajukwaa. Kazi yangu Mheshimiwa Waziri ndogo sana, kajikazi kangu kadogo sana. Hadhara hii inasubiri kukusikiliza wewe.
Kazi yangu kukukaribisha. Karibu sana, tuko tayari kukusikiliza.
Ilianza udogo wakakaza na mwe.
Chairman wa TTB. Karibu sana, Chairman.
Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana, lakini for the reasons of protocol, wewe ni balozi, mimi ni balozi. For the reasons of protocol, once the deputy minister has spoken, there is nothing that I can say. Otherwise, as we come to the closure of SITE 2024, I would like to echo what the Director General and the Deputy Minister and the Deputy Permanent Secretary has said, to thank you all for making time, taking an effort to come to Tanzania, to support us and participate and witness by yourself what we have to offer in this country in terms of attractions for tourism. We're looking forward to seeing you next year around the same time. I think the date will be announced by the Director General before concluding the session. And as I said, we look forward to seeing you next year, and there are going to be a lot of good things that we are going to see. There was a point that was mentioned by, is it Ryan? Reno? Yeah, the representative from Portugal. He described it as bad news, but we would like to hear all the bad things so that we can rectify them. Otherwise, if you just come here and tell us, try to paint a rosy picture, that as if there's no hiccups, there are no any problems in Tanzania, that will make us to be more complacent. So if you have any bad news, please say them out so that we can amend them so that next year you can have a better experience compared to what we had this year. So once again, I thank you so much for the effort that you've made to come and visit us, and we're looking forward to seeing you next year. Thank you so much.
Thank you very much, Honorable Chairman of Tanzania Tourist Board, Ambassador Dr. Dau. That's the beauty of talking to diplomats, short and clear. So once again, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Thank you. Allow me to recognize the presence of my Deputy Minister for Natural Resources and Tourism, Honorable Dunstan Kitandula. Asante sana. Further, we have a representative of our Permanent Secretary, Dr. Hassan Abbas, and the representative is our Deputy Permanent Secretary, Ministry of Natural Resources and Tourism, Mr. Mabula. Together with us, we are with Dr. Teresa Mugobi, Director of Tourism, Ministry of Natural Resources and Tourism. Further, allow me once again to recognize the presence of our chairman, Superman, Dr. Dau. Now we are doing a lot of reforms in our Tanzania Tourist Board. And together with chairman, we have also Director General. Well done for a good job. Hongera sana. Ephraim Mafuru. You people have done a lot, you and your team under the chairman. We have almost 120 hosted buyers, almost 50 countries, but not less than almost 120 exhibitors. Well done, well done. Allow me also to recognize heads and representatives from public institutions, heads and representatives from the tourism private sector, distinguished guests, ladies and gentlemen, and my fellow Tanzanians. A very good morning to you all. Welcome to Tanzania, welcome to Dar es Salaam. We say Tanzania is a land of peace. And this year, our theme for Tourism Day, it was tourism and peace. So I want to bring greetings from Her Excellency, Dr. Samia Suluhu Hassan. You all know, under the regime of Her Excellency, Dr. Samia Suluhu Hassan, we are moving very well in United Republic of Tanzania, and Her Excellency, Dr. Samia Suluhu Hassan understands that this very good morning we are here currently closing our big event, which is SITE 2024. Further, I want also to start and begin by congratulating all of you for your commitment during the SITE 2024 at Mlimani in Dar es Salaam, which coexisted with the second Tanzania Tourism Investment Forum, among other notable events. So we also had the so-called Tanzania Tourism Investment Forum, and this very forum was officiated by Honorable Deputy Minister, Honorable Dastan Kitandula, for those who were present. I am aware that the last 2 days have been interesting, but also stimulating as you tried to master the information that was exposed to you regarding our destination offers and the connections you attained. I congratulate tourism operators from Tanzania and other countries for participating in this very important event here in Dar es Salaam, Tanzania. I also congratulate other tourism-related stakeholders in the tourism value chain for participating in this year's event and our respective sponsors. We say thank you very much to our sponsors. Asante sana. I want to echo what Honorable Chairman said. We have heard about insurance. In a very exceptional moment, I kindly thank our respective hosted buyers for showing themselves to potential purchase and purchases for tourism packages and services. Your adherence to SITE 2024 signifies your essential role in boosting the sector's growth, especially in increasing the number of tourist receipts and forex. Together, you can achieve more. Therefore, networking and continued sharing of experience will be very crucial. Finally, I don't want to take a lot of your time. I know today is Sunday. People need to go and enjoy, relax. So I want also to say, finally, I hope we have been good hosts. As my deputy minister said, I hope you have been able to see and experience a bit of Tanzania through the eyes of Dar es Salaam. I believe you will come again to experience our good culture, nightlife, and a lot of tourism products that our destination offers. Before I finally, finally end, I want to say, today as we close our SITE event 2024, Swahili International Expo, our dress code was the best Swahili attire. And it was dera for women. So all those women, ladies, beautiful ladies with dera, please raise and wave your hands kindly. Yes, those with dera, please. Yeah. So that is the dress code called dera. And also, it was the so-called msuli for men. So all with msuli, please raise.
Yeah, thank you. And don't forget to take photos with them so that you can remember our culture and tradition. So once again, I congratulate you all and wish you all safe journey back home. We say asante sana, but don't forget to keep some more 2, 3, 4 days to stay with us and learn more things in United Republic of Tanzania. With these few remarks, I say thank you very much. Asante sana. I wish you all a very good Sunday. Asante sana.
Mwendo, mwendo, mwendo. Wakasema vijana, njoni
Asante sana, asante sana mgeni rasmi. Asante sana.
Taifa kwa mavumbi na jasho hawakujali.
Naam, mtazamaji wa TBC1, na hivyo ndivyo maonesho hayo ya Swahili International Tourism Expo Site yakiwa yanafungwa hivyo na Waziri Dr. Pindi Chana hapo katika ukumbi wa mikutano Mlimani City. Mengi yameonekana toka siku ya Ijumaa yalipoanza siku ya jana, lakini na siku ya leo wageni kutoka nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania wakiwa wameshiriki pamoja kujionea mambo mengi, hasa mazao ya utalii ya hapa nchini Tanzania. Sasa kwa sasa narudisha matangazo haya hapa studio. Muda si mrefu tutajiunga tena na wenzetu waliopo Arusha, lakini kutoka hapo pia Mlimani kujua nini kinaendelea katika siku hii ya leo ya Jumapili.